Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amefanya ziara ya kukagua vituo vidogo vya polisi katika wilaya za Temeke, Ilala na Kinondoni, ambapo amebaini havikidhi haja ya kuwahudumia wananchi na ameahidi kujenga vituo 20 vyenye thamani ya shilingi bilioni 10 kwa wastani wa kila kituo milioni 500, fedha ambazo amesema zitapatikana kupitia kwa wananchi wazalendo na wadau wa maendeleo mkoani Dar es Salaam. Hamis Suleiman anaarifu zaidi.
Akikagua vituo hivyo, Makonda amejionea hali duni ya maeneo ya kufanyia kazi, ufinyu wa ofisi na vyumba vya kuhifadhia watuhumiwa. Lakini vituo vingi vimezungukwa na makazi ya watu, jambo ambalo hurahisisha wahalifu kujipenyeza na kutekeleza matukio ya uhalifu ikiwemo uporaji wa silaha katika vituo hivyo. Makonda amesema vituo vitakavyojengwa vitakuwa vya wastani wa askari wasiopungua 100 kila kituo, silaha za kutosha, lakini pia kutokuwepo na usalama wa kutosha katika kila kituo ili kuziba mianya inayotumiwa na wahalifu kuvamia vituo hivyo.
Sio kwamba tutakuwa tumemaliza matatizo, lakini na uhakika tutapunguza kwa kiwango kikubwa. Vituo 20 na kila kituo kitapangiwa na ma-RPC na wakuu wa wilaya kutokana na mahitaji walionayo. Moja, lazima kiende kuwahudumia watu. Kwa hiyo hatuwezi kujenga kituo cha polisi nje ya maeneo ambayo wananchi wafanya nini? Wanaishi. Yaani wananchi wanaanza kula kilomita kadhaa kwenda kutafuta huduma ya polisi. Hapana. Lazima kiwe miongoni mwa watu. Lakini la pili, kitaenda kwa idadi ya watu. Lazima kituo kihudumie idadi ya watu. Kwa hiyo huwezi kuweka kituo kinachopaswa kuhudumia watu 200,000 ukakipeleka kwenye idadi ya watu 20,000.
Aidha, Makonda amesema katika baadhi ya maeneo yenye vituo vidogo ambavyo vimekuwa vikifungwa saa 12 jioni vitajengwa vituo vikubwa vya kisasa kulingana na idadi ya wakazi wa eneo hilo, lakini pia vitakuwa vikitoa huduma saa 24 huku huduma zote muhimu zikiwepo.
Sababu hizo na zile ambazo zingine siwezi kuzitaja ndio zimenipelekea kufanya ziara leo siku ya Jumapili kuvikagua vituo vyetu, na tayari nao mpango wa kujenga vituo 20 katika mkoa wa Dar es Salaam vikubwa ambavyo vitawezesha askari wetu kufanya kazi usiku na mchana, na kila kituo kitakuwa na uwezo wa kuwa na watumishi au askari wasiopungua 100. Maana yake ni kituo kikubwa ambacho kitawabeba wananchi walio wengi na kuwahudumia kwa wakati mmoja. Watafanya kazi usiku na mchana na watafanya kazi katika mazingira mazuri.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.